Kabla ya kitu chochote, maandalizi. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, kama kwenye kitu chochote chochote unataka kufanya, maandalizi ndio key. Kwa hiyo kama hujafanya maandalizi hauwezi kufanikiwa. Kwa hiyo maandalizi ni ya lazima kabla ya kuanza kitu chochote. Kwa hiyo watu wengi wanafeli kwa sababu hawajafanya nini? Maandalizi. Na unapokuwa hujafanya maandalizi una panic. Una panic. Kwa hiyo unapofanya maandalizi ndivyo ambavyo unaweza kufanya vizuri. Na kadri unavyojiandaa matokeo makubwa hutokea. The more you prepare, the more the result. Jinsi ambavyo unajiandaa, kama ni kuhubiri, jinsi unavyojiandaa kama mhubiri, basi ndipo ambapo matokeo ni makubwa. Kama ni mpigaji, jinsi unavyojiandaa katika kichombo chako, matokeo yako yatakuwa makubwa. Kwa hiyo the more you prepare, the more the result. Na kuna aina nne za maandalizi, ambayo ya kwanza ni kujiandaa kulikopitiliza, over preparation, ambayo hii ni nzuri kwa sababu unakuwa kiwango cha juu. Kama ni mtihani unajiandaa zaidi. Lakini jambo la pili, kujiandaa kwa kawaida, average preparation, maandalizi ya kawaida. Kujiandaa kwa kiwango cha chini, maana yake unakuwa hauna ule ushindani, kwamba sawa utashindana lakini maandalizi yako hayajawa mazuri, kwa hiyo hautafanya vizuri. Lakini ya nne ni kutokujiandaa kabisa, ambayo ni lack of preparation. Kwa hiyo unakuta kwamba kama ni mtihani umekuja tu hujajiandaa, unafanya. Kama ni biashara hujajiandaa, wewe tu unataka kufungua biashara, hauna maandalizi yoyote. Kwa hiyo lakini tuliangalia pia faida za maandalizi, kama maandalizi yanaondoa hofu, maandalizi yanaondoa masumbufu, maandalizi yanasaidia kutokupoteza vitu. Maandalizi yanajenga nidhamu na inaondoa hali ya kuahirisha mambo na uzuru. Watu wengi wanaahirisha mambo kwa sababu hawana maandalizi mazuri. Lakini ukiwa na maandalizi mazuri kamwe hautaahirisha. Na wale wanaoahirisha mambo mara nyingi hawafanikiwi. Wale wanaahirisha mambo kama nitafanya biashara mwaka ujao, nitaoa mwaka ujao, nitaolewa mwaka ujao, nitafanya hiki mwaka ujao, nitajifunza kinanda mwaka ujao, nitajenga mwaka ujao. Kwa nini? Hana maandalizi. Lakini unapokuwa na maandalizi inakuwa nzuri. Na kwa mfano kwa wale wanataka kujenga, kwa mfano watu wazuri wanaofanikiwa kujenga ni anayejengea chini, kwamba una kiwanja alafu unaweka either unaenda kwa mangi au kwenye hardware yoyote unaifahamu, unaanza kununua mabati, unaanza kununua nondo, unaenda kwenye matofali, unalipia matofali. Kwa hiyo kidogo kidogo, labda kwa miaka 3 unajenga nyumba wapi? Chini. Mwambie mwenzako unajengea nyumba chini. Haleluya. Kwa miaka mingapi? Mitatu. Kwa hiyo siku unakuwa na hela ya fundi tu. Kwa hiyo watu wanashangaa sasa, huyu jamaa ni milionea. Kumbe umedunduliza tu ukajenga. Lakini mimi nimejenga nikakutana na baadhi mafundi wananiambia kwamba kujenga sio msiba. Mwenzako, kujenga nyumba sio msiba. Kwa unaanza kumwomba fundi, jamani naomba nisaidie, si ndivyo? Au sina hela ya kukulipa. Sasa wewe unataka kujenga, msiba ndio unatokea ghafla. Msiba ndio una maandalizi. Lakini kama unataka kujenga, maana yake ulikuwa umefanya nini? Ulijiandaa. Sasa unapoanza kukopa tena mafundi au vitu, unakuta kwamba ulikuwa hujajiandaa. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ni maandalizi. Mwambie mwenzako kanuni ya kwanza ni maandalizi. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni katika hiyo